Dada Angel, mi kitu ambacho nilikuwa nakuomba, mimi nilikuwa namuomba tu atusaidie akaunti ya YouTube, kwa sababu hii ameshasema hawezi kutoa basi, lakini sio YouTube, kwa sababu huyu bado ni mtoto mdogo, sasa hivi ana umri wa miaka 9, toka akiwa na umri wa miaka 3 nikiwa naye mpaka leo. Ni yani sijui niseme ni safari gani na vitu ambavyo nimepitia. Lakini pia kama ni kuhusu kumsapoti, mimi sina shida na wewe. Ila kuna baadhi ya vitu tu inatakiwa atambue kwamba mimi mwenyewe mtoto nimekabidhiwa na baadhi nitaulizwa viko wapi. Kwa kulingana na sisi pia tuna malengo ya kumuendeleza huu, naweza nikasema kila mtu Tanzania ana nafasi ya kuhakikisha na mprove mtoto aweze kufika mbali. Kwa hiyo mimi nachojaribu kumuomba ni kutusaidia account ya YouTube, nadhani mambo mengine aweze kuendelea, na kama kuna sehemu ambayo nimeukosea mimi naomba unisamehe, ila mimi nilikuwa najaribu kuomba kwa hilo.
Kwa mama Angel Nyigu mara ya mwisho umeenda lini?
Wiki iliyopita.
Wiki iliyopita?
I think 5 week.
5 weeks?
Yeah.
When exactly? Sisi tunafurahia tukiona vipaji vipya vinakuwa kwenye macho yetu. Tunafurahi namna ambavyo tunamwona Aslay sasa hivi toka akiwa mdogo mpaka sasa hivi alipofikia. Tunafurahi tukimwona Dogo Janja toka alikotoka mpaka alipo sasa hivi, mafanikio ambayo tayari wameshayapata. Na ndo hivyo tunaomba hivyo hivyo iwe kwa D Uwezo au Dogo D Uwezo, kama ambavyo tunamuona akiwa ana struggle na dance yake na nini, umri mdogo, anasoma, anafanya vitu vingine. Tunatamani tumuone akikua kwenye mikono salama ya Watanzania ambao wameamua kumsupport kipaji chake mpaka pale atapokuwa mkubwa kabisa. So leo nikasema nishafanya interview na D Uwezo zamani kidogo, akaniambia vitu anavyotamani na nini. So nikasema okay, ngoja nimuite tena mdogo wangu tufanye interview ili tuendelee kumweka kwenye mikono yetu kwamba asione kabisa kama tumemtupa. Sisi tuko naye kabisa. Kama unavyojua D Uwezo yuko na kaka yake ambaye anamsimamia. So yeah, tutapiga story sana na kaka D Uwezo kwa mbali kidogo, kwa sababu ni mtoto bado hajui sana kujieleza. So yeah, karibu sana. Leo tunapiga story na D Uwezo pamoja na kaka yake. Mimi naitwa Sarafina Jerry, yes. Mimi ni Bintu Jerry, niko hapa na my brother anaitwa Juma Koba KB Pixel as a cameraman. Lakini pia tuko na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ukiigiza nao haujapoteza, bila kuwasahau Magic Builders International. My brother kaka D, face your mic bana, ikae vizuri kabisa.
Yes. Yes. Okay.
Uko poa?
Yes, niko poa.
Mi napenda kukuita kaka D. Kwani wewe unakuita nani?
Mimi naitwa Madi, lakini kulingana na yes, kulingana na jina ya mimi nilikuwa naitwa Madi kwa jina ambalo nilikuwa natumia mtandaoni.
Madi tena? Like Seneda? Kwa nini Madi?
Madi ni jina ambalo nilitokea kulipenda kutokana na mazingira namna nilivyokuwa na dance.
Sasa kwa nini Madi?
Na nilikuwa nampenda Madi before.
Useme hivyo sasa.
Yes, nilikuwa nampenda. Kwa hiyo nikajikuta nimejiita hivyo na ikabaki.
Kwa nini unasema before umpendi sana? Au mkubali Seneda?
Sasa hivi yuko kujitaki kama zamani, unajua hip hop sasa hivi ya inabidi uje generation kama kizazi kipya hichi ambao chao wanaibukia sawa.
Ah, okay.
Yeah.
Okay. So walikuwa na ulikuwa Madi Junior au?
Hapana, mimi nilikuwa dancer.
Kwa Madi Dance. Sasa hivi wanakuita nani?
Yeah, nilikuwa dancer. Mimi sasa hivi kwa sababu D kama kali yangu, yu ndo kalichukua lote, yaani nimempa lote.
Ah, kwa hiyo D ya Dogo D ni Madi.
Yeah, yani imetoka kwangu.
Kumbe.
Sema ile nilikuwa nimempa ile uwezo na nilikuwa nimemuita hivyo ili niwe na dance naye.
Lakini pia ana uwezo.
Umeona sasa nikampa ile uwezo kwa sababu hiyo D tena, kwa sababu yeye ndo alizidi kwenda viral, kazidi kuhakikisha nasogea, ndo hivyo akajikuta jina lote imekuwa la kwake, nimemwachia.
So D Uwezo ina make sense. So jina lake halisi ni nani?
Leons Paulo Zakaria.
Yeah, of course uliniambia.
Hao ataongea mwenyewe.
Uliniambia. Leon, sana jina zuri bana. Kwa nini sasa D wakati ana jina zuri kabisa? Mimi najua baraka za mtu ziko kwenye jina lake.
Ndio.
Kijana na jina zuri kabisa, kwa nini ukaanza kumbandika majina yako tena?
Unajua kwenye Mwenyezi Mungu kumbariki mtu, kila mtu ana historia yake. Umeona, ndio maana ukiangalia leo Chino kuitwa Chino sio jina lake. Diamond kuitwa Diamond sio jina lake.
Bwana Isaya Mtambo. Haimaanishi kwamba na wewe ndio unatakiwa uwe na also known as.
Ndiyo, mimi sikatai, lakini kulingana na historia, kwa sababu huyu tayari mpaka sasa hivi alipofika na historia yake.
Sema huwezi kumbadilisha tena, ndo anaenda hivyo hivyo kama D.
Umeona, yani ana historia yake na mambo ameshafanya ni makubwa. Leo hii hata mtu yuko nje ya nchi ameshajua kama D Uwezo. Kwa hiyo mimi naitwa Amri Hassan.
Wewe jina lako halisi ni nani?
Amri Hassan.
Yes.
So sasa hivi wanakuita D au wanakuita Kaka Uwezo?
Kaka Uwezo ndo neno sasa hivi nimefungua mtandaoni. Yeah.
Okay. Naomba niongee na D. I just love D, man. Hi D.
Hello.
You good.
Yes.
You have a nice voice. Uko poa?
Ndio, niko poa.
Unaitwa nani?
Lions.
Leons. Leons Paul. You have a beautiful name.
Thank you.
You know that, right?
Yes.
Okay. How old are you?
I am 9 years old.
9?
Yes.
D, una miaka 9 tu?
Eh.
Na unafanya makubwa hivyo? Oh, that's nice, man. Hivi hiyo mic haimzuii D usoni? Anaonekana vizuri Juma Koba? Yuko sawa? Okay. D, ni kitu gani unakifurahia kwenye ustar wako? Maana wewe ni star. Unajua kama wewe ni star?
Yes, I know.
You know that. Okay, I love that. Unafurahia nini kwenye ustar wako?
Ah, mimi ninachofurahia kwenye star. Mimi kusema kweli mimi sio star.
Kwa nini?
Mimi sio star.
Kwa nini sio star?
Watu wengine ni mastar lakini mimi sio star.
Kwa nini wewe sio star?
Watu ndio wananiitanga mimi hivyo star.
Lakini wewe unajiona sio star?
Yeah.
Come on, D, you are a superstar, major superstar. Don't you say that?
I see.
You see?
Yes.
Yeah, you are a superstar. Shuleni wanasemaje?
Wanasema vizuri?
Wanakupa vitu vyao vya bure bure, like chukua chocolate, chukua nini, tulikuona kwenye simu ya mama, tulikuona hapa.
Ah, amna.
Aha, niambie kweli.
Labda useme wakina madam shuleni pale, mwalimu mkuu wa shule ni hivyo.
Wanakuita.
Eh.
Kwamba D njoo. Kwa hiyo we break hizi chakula chakula, kawaida sana D.
Break nakula, lunch nakula.
Ah, bure kabisa kwa sababu you are a superstar.
Ah, kule shuleni wanapika.
Wanapika. Oh, that's nice, man. So wana make sure umekula, superstar, usije ukastarve.
Yeah.
Yeah? Okay, niambie, ni wimbo gani ambao unaupenda sasa hivi ambao umedance?
Ah, mimi nilimix
Remix ya?
mshua wangu.
Oh, Chino Kid.
Yeah.
Show me your version. Niimbie kidogo. Niimbie kidogo.
She's show me your fashion.
Aha.
Fashion. Ali show me your fashion.
Aha. Twende diwe.
Fashion. Umependezaje?
Mama, mama.
Pendezaje?
Njano, njano.
Umependezaje?
Ii.
Pendezaje? Umependezaje? Pendezaje?
Mama, mama.
Umependezaje?
Wedi we.
Pendezaje? Unataka Gucci, Prada, Fendi? I don't understand.
I don't understand it.
Unabatiki misuli ya zenji au waga upendi?
Gee.
Problem nini my friendi?
My friendy. Hey.
Au waga upendi? Problem nini my friendi?
Hey.
I don't understand, you look so fresh, so fresh.
Uh-huh.
Shingoni umeweka madi.
Uh-huh.
Pendeza umetisha. Posti picha. Clip kama South Africa au kama Amerika.
Twende.
Pendeza umetisha. Posti picha.
Kumbe umeshika mistari kabisa di. You can sing too. Like, oh my God, you are a fireman. Ah. Ulikuwapo wakati wana rekodi ngoma?
Yeah.
Ulikuwapo?
Ndio.
Ah, ndo maana umeshika mistari. I love that. Di. Kuna siku ushajiona unataka kuimba?
Yeah.
Yeah? Face your mic, face your mic.
Yes.
Na, tayari una project za kuimba tayari?
Ndio.
Unaimba kuhusu nini?
My life.
Your life? Like a good life?
Yes. Yeah.
Oh yeah? Kipi unajivunia sana kwenye maisha yako? Hadi unaimbia kabisa.
Ah. Kwa kweli mimi, I don't know.
You don't know? Okay, ngoja niongee na kaka and then Ah, your brother knows.
She know my brother. You, my brother.
Okay. No, my brother. D.
Dee ana uwezo mkubwa sana wa kujieleza sasa hivi.
Yes, anakuwa.
Nakumbuka mara ya kwanza nilifanya naye interview nyumbani kwa Chino kule kwa zamani.
Ndio.
Alikuwa anaona aibu kabisa kuongea, lakini leo Dee anaongea, anaimba na baadaye ata dance.
Yes.
Najua hilo. Hii unamshape wewe au inatokea kwa sababu anashinda na masuperstar, wanafanya interview na yeye yupo, anaona hayo mambo?
Yani sio mbali kushinda na superstar. Yani asilimia kubwa mimi kazi yangu ni kuhakikisha kile nachokiona ni bora kumweka kwenye msingi bora. Yeah. Na ndio maana yani mpaka wazazi wakanipa nikakaa naye.
Sawa sawa. So kwa faida ya mtu ambaye hakutazama interview yetu iliyopita, wewe ni kama nani kwa Dee?
Ndio.
Ni ndugu yako kabisa, ni mtoto wako, ni nani?
Yani mimi ndugu yake, huyu ni mdogo wangu, mtoto wa mama mdogo.
Mdogo wako kivipi? Mamako mdogo, ambaye ni mdogo wa mamako kabisa.
Yes. Ambaye yuko huko mkoani Bukoba. Yeah.
Na mwaka gani umeanza kukaa naye, kuanza kudance na nini?
Of course nakumbuka ilikuwa ni 2020. Ya 2020 ndo nimeanza kumfundisha. Ilivyotoka hiyo ya Diamond nilikuwa na mwaka mzima. Video zipo, ipo one day zitaonekana. Nikiwa namfundisha nafanyeje. Kwa hiyo ilivyotoka ile nilikuwa na mwaka mzima. Sababu mimi kipindi naanza, mimi nilianza kudance nikiwa mdogo. Kwa hiyo nilikosa mtu wa kuweza kuniendeleza. Kwa hiyo namna nilivyoweza kukua na japokuwa sikuendelea na masomo, kwa hiyo nilivyomuona huu na umri wake, nikawa na, kwa sababu mimi ni mtu nilikuwa napenda dance afu nafuatilia, naangalia watoto wana trend Ghana, Nigeria, South Africa na wanapata shows, ma DJ. So nikaona kabisa huu nikimteach akifika level fulani akajua, Mwenyezi Mungu atamjalia atainuka. Kwa hiyo nilimfundisha akajua, ikafikia level watu wakaanza kuniumu kama nifungulie account zinazotakiwa TikTok, kwa sababu ndo mtandao ulikuwa unapeleka watu kwa kasi sana. Na kulingana jinsi ambavyo alivyokuwa peke yake, nilishindwa kama niweze kumteach kulingana na maisha tunayotokea hivyo, kwao hawajiweza hawezi chochote kama mimi sasa mimi japokuwa hivyo nilikuwa na hustle. Kwa hiyo ni lazimu na hustle, natafuta hela kuhakikisha napendeza. Nadhani walikuwa wanamfuatilia toka way back wanajua alivyokuwa anapendeza na drip vizuri hivyo, watu wakaanza kumpendea bali ile style, muonekano nini ya. Yeah.
Dee alikuwa anaonyesha kama anapenda kudance au wewe uliambukiza hicho kipaji?
Alikuwa anaonesha.
Okay.
Alikuwa anaonesha kwa sababu kuna mtu nilikuwa na dance naye, kuna sehemu tulikuwa tunafanyia mazoezi, anakuja mwenyewe, anapenda kunifuatafuata mara nyingi lakini namfukuza. Umeona? Lakini ilifikia wakati akawa anarudia vitu ambavyo tumevifanya, nikaangalia umri wake, nikagundua na kitu. Nakumbuka hiyo siku sikudance tena, nikamwambia rafiki yangu kwamba huyu tahakikisha afike level fulani.
Na kipindi hicho alikuwa na miaka mingapi?
Alikuwa na miaka 3. Kama alikuwa anaelekea kama 3 hivi.
3. Mdogo sana.
3. Ya, alikuwa bado mdogo sana.
Sasa hivi ana miaka 9 kama alivyoniambia.
Ya, sasa hivi ana miaka 9.
Oh, that's nice. Ona anavyoniangalia like, hey. Ananiangalia like, hey, uniamini. So, niambie. Dee ana, na hili ni swali ambalo nitakuuliza kila siku ambayo nitakutana na wewe.
Ndio. Sawa.
Dee, shule na kudance, mnawezaje kutofautisha? Kwa sababu tunataka mtoto asome.
Ndio.
Yaani pamoja na kuwa ana dance na nini, lakini tunataka mtoto asome.
Kwanza kabisa miongoni mwa vitu ninavyojivunia ni mimi kutokuhangaika sana na huyu sasa hivi kudance. Yaani ni vitu kabisa najivunia. Yaani huyu ni mtu wa kufanya mazoezi, sio wa kukaa na waza sasa hivi dance. Ndio maana ilifikia level yeye mwenyewe akaanza kunisumbua, nataka kujua kuimba kama Chino, vitu kama hivyo. Ya, kwa sababu nimemfundisha toka zamani.
Okay, kumbe alianza mwenyewe.
Kwa hiyo kwenye swala la kukariri sasa hivi si wazi. Sasa hivi naweza hata nikampa simu kama ni kitu nataka afanye, nitabaki tu namkosoa baadhi ya vitu vichache kulingana vile ninavyotaka awe. Umeona? Ila before ilikuwa inanilazimu, yani nahakikisha nasimama naye hata wiki nzima au mwezi kabisa kama ni style ngumu.
Sasa hivi anaweza kudance mwenyewe kwa kujifunza kwenye simu?
Anaweza, lakini nahakikisha namkosoa namuweka sawa, kwa sababu hata kiangalia anaweza akakaa sawa, lakini mimi akianza kucheza naona kuna baadhi ya vitu vinaperea. Kwa hiyo lazima nihakikishe namuweka sawa.
Sawa. Sawa, na shule muda wake wa kujifunza hizo step mpya na nini na shule?
Yani asilimia kubwa kama ninavyokuambia sasa hivi sio mtu wa kuwazia sana kudance. Yani ni mtu sasa hivi yuko busy na shule.
Okay.
Si unanielewa? Ya, ikifika level kama ndo kama ulivyokuwa unaona, yani sometime ikifika kama weekend ndo kama kuna kitu ambao naona na ideas ndo naanza kumuonesha vitu kama, kwa sababu akienda shule asubuhi anarudi jioni. Inakuwa night kabisa ile jioni. So inabidi nimwache tu na siwezi kumuonesha chochote kile. Ikifika weekend kama kuanzia Ijumaa jioni, yani hapo naruhusiwa kumuonesha chochote kile.
Simu ashiki peke yake, yani mpaka uwepo nayo.
Yani kwanza miongoni mwa vitu ambavyo Sipendi hata ashike simu yangu. Simu yangu ya kwanza aliivunja kabisa.
Kwa sababu ya kuitumia.
Ya, aliivunja, so sipendi kumpa simu from nowhere. Alafu ni mjuaji sana, mtundu huyu. Mtundu sana.
Kwa lazima umsimamie. Ona anavyokuwa proud.
Yani sitaki ashike hata simu.
MKB muone D anavyokuwa proud na mambo yake anayoyafanya. D wewe. Unataka uniambie nini?
I don't have of telling you.
You don't have anything to tell me.
Yeah.
Okay. Lakini kwa nini unakuwa mtundu na simu? Kwa nini? Kwa nini? You just love phones, yeah?
If I will be like in,
You will be an adult.
yeah.
Like you will have one, yeah? Ah, that's nice, man. Shuleni unakuwaga wangapi?
Mimi nakuwaga wa kwanza. Yeah.
Umenipiga kamba. Umenidanganya Dini, niambie ukweli.
Ana nikuletea mitihani ipo.
Kweli? Wa kwanza? Wa kwanza Di?
Muulize huyo.
Mnamuuliza. Kweli Di anakuwa wa kwanza darasani?
Yes, nahisi mwaka huu mwanzoni tuliwapostia matokeo, amekuwa wa kwanza kabisa darasani.
I'm proud of him.
Amekuwa wa kwanza.
Ah, muone anavyofanya.
Bibi.
D, I'm proud of you. Unasoma muda gani wewe?
Sisi kusoma tunaanza saa 1 mpaka saa 10.
Saa 1 asubuhi. Kwa shule unaamka kwenda shule saa ngapi?
Saa 12.
Saa 12. That's nice. Usiku unalala saa ngapi?
Saa 3.
Saa 3. Saa 3 ndio wewe unakuwa ushalala. Homework unafanya na nani?
Fua peke yangu.
Peke yako? Hakusaidii kaka?
She don't know English.
He don't know English. Oh my God.
Say anaongea English. Anapenda kuongea English lakini kidogo kinamchenga.
D.
You know talking English. Wait, wait. Let me.
Okay. Okay.
Achana nayo hiyo msimu.
Tuachane naye.
Are you fine?
Muongeleshe.
Yes, I'm fine.
Mbona amepatia? Wewe ndio umekosea.
She know.
Ah, he knows.
Achana nayo.
Why you keep calling him she?
He knows.
Mrudishie mic D, mrudishie mic D. D, Kiingereza cha kaka Uwezo hapo na cha Chino kipi bora?
Vyote.
Vyote.
Vyote ni viko sawa.
Kuna mmoja kamzidi mwenzake.
Mimi to say true, let me say true.
Yeah, say true.
Okay. One man.
Wanaman ndo ana Kiingereza kizuri.
Yeah. Yeah.
Lakini anajua Kiingereza vizuri Chino.
Yeah, anajua.
Anaweza kukusaidia homework zako kwa Kiingereza.
Sisi tunakaa mbali. Tunakaa mbali na yeye. Sisi tunakaa Tabata, yeye anakaa Magomeni.
Magomeni? Amehamia Magomeni sasa hivi? Au wewe ajue?
Jamani, si ndo taarifa unazipata huku, mimi sielewi chochote.
D, unajua maeneo ya Dar kweli wewe? Kweli?
Kuna Sinza, Mbweni, Madale.
Wewe mbona unakujua likokaa Chino tu na mnakokaa nyie? Hiyo ndo Dar au?
Zipo nyingi.
Ehe, nitajie sehemu za Dar unazozijua, ehe.
Mbweni, Magomeni, Sinza, Madale, Gongo la Mboto, Kinyerezi.
Ndio.
Kuna sehemu panaitwa Chanika. Na wapi panaitwa,
Hizo zote unazonitajia umewahi kufika?
yeah.
Okay. So wewe sehemu ulizofika tu ndo unazijua. Ambazo hujafika huzijui.
Kuna sehemu nyingine kule tulipoendaga siku ile panaitwa wapi?
Wapi? Tumeenda sehemu nyingi.
Kule tulipopanda ile nanili wapi? Tulivukaga maji.
Kigamboni? Wapi mlifika?
Kuna sehemu pako kama nanili. Pako kama
Huyu mwezi anaanza.
Au Zanzibar mlienda?
sio Zanzibar.
Zanzibar umewahi kufika?
Hamna.
Au unatamani kwenda?
Sijawahi kwenda. Yeah.
Utaenda siku moja inshallah, utapata show kule uende ukadance.
Sawa.
Kwa hiyo hizo ndo sehemu kwa haraka haraka ambazo unazikumbuka.
Nasijua.
Okay. Na hizo zote ulienda na kaka hapa au na Wanaman?
Kaka. Kuna kaka na wanama.
Wanaman, like umesema tumalize hii topic, Kiingereza cha Wanaman Gang, Chino Kid kiko fresh kabisa.
Kiko freshi. Na cha mshua hapa kiko freshi. Wote tuko freshi.
Di, wewe uongo umeanza lini?
Ah, mimi sio Mungu.
Mbona Chino mwenyewe alikaa kiti hicho hicho ulichokaa, akaniambia Kiingereza sasa hivi najitahidi ila sio sana. Wewe sasa hivi unasema Kiingereza.
Ah, yule anajua.
Anajua?
Yule anajua.
Au wewe ndo hujui ndio maana unamuona yeye anajua?
Mimi najua, yeye anajua. Kila mtu anajua Kiingereza. Yeah.
Hivi kwa nini anaongea kama Chino? Eti yule anajua, mimi najua. Kila mtu anajua Kiingereza. Hebu mpe kaka kwanza niongee naye. So, D last time wakati tunafanya interview hakuwa anafanya content na watu tofauti tofauti.
Ndio.
Alikuwa sana ni yeye lakini kwenye video nyingine za Chino utamuona.
Ndio.
Kwa ikawa inaonekana kabisa kwamba D yuko chini ya Wanaman Gang. Lakini baadaye tukaja kumuona akawa anafanya sana kazi na Angel Nyigu.
Ndio. Ndio.
Na walikuwa na duo yao wanaita Mama and Son. Yani kwamba mama na mtoto wake. Na tunaona anaenda kumfanyia shopping, yuko kwenye vlog ile ya Angel Nyigu. Lakini nimepita kwenye page ya D leo sijaona video ya Angel Nyigu ambayo walikuwa wanafanya pamoja. Nimekuta kuna video 22 tu, posti 22 tu. Kuna kitu kimetokea kati yao au maelewano hayakuwepo?
Kwanza kabisa naweza nikasema Angel bana, naweza kusema ni sister. Mimi niliyofika hapa mjini ilikuwa ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa naongea nao, ambao alikuwa na ile kumsupport mtoto anaoishi ile. Na okay, Chino naye nilikuwa naongea naye pia. Kwa hiyo mimi nilivyofika nilihakikisha naenda kwa Chino naonana naye, nihakikisha tena kuonana na Angel naonana naye, kwa sababu si wote lengo letu ni kumuinua dogo.
Dogo.
Lakini pia hapo hapo kuna baadhi ya vitu ambavyo vilitokea katikati, kwa sababu mimi ndo nilikuwa wa kwanza ndo nimefika mjini, na baadhi ya vitu Angel kaonekana kuvisolve haraka, kuhakikisha dogo anakaa understand. So na nile ili tuweze kuzidi kusurvive.
Kama vitu gani?
Naweza nikasema kuna baadhi ya vitu ambayo alisaidia. Umeona, hivyo vitu alivyosaidia ni miongoni wa vitu vilikuwa vya mahitaji ambavyo vilikuwa vinahitajika kwa muda huo. Lakini pia bali ni kwamba alifanya hivyo vitu, mimi haraka haraka mimi sikujua lengo lake ni nini. Kwa sababu kuna baadhi ya watu kwenye kusapoti mtu wanamsapoti kwa moyo mmoja. Umeona, kuna wengine kwenye kumsapoti mtu pengine anaweza kusapoti akiwa na lengo lake. Yaani simaanishi kwamba namharibia au nafanya, yaani mimi nasemea vile vitu viko real, miongoni mwa vitu ambavyo vimenikuta, kwa sababu mimi nilifikia level mimi nikataka kwenda nyumbani, kurudi nyumbani.
Okay.
Miongoni mwa vitu vilivyonikuta nilitamani kurudi nyumbani. Ina maana isingekuwa Chino mimi nisingekuwa da.
Kwa Chino ndo alikuja kuokoa jahazi.
Yaani tena nilirudi kwa kumpigia magoti anisamee niliyomfanyia.
Na hiyo ni muda gani tunazungumzia?
Of course ilikuwa mwaka juzi mwishoni, yeah.
Mwaka juzi. Lakini huyu si hata mwaka huu alikuwa anafanya kazi na Angel.
Ndo naelekea sasa, kwa sababu historia ilikuwa, unajua mambo yanaweza kuwa yanatokea, hata kama akitokea mimi nikienda kwa Chino, Chino huyu ndio alikuwa ana prove mara nyingi nizidi kufanya kazi na Angel. Yeah, na naweza kusema kwamba kwa katika kitu ambayo nime maintain kwake ni miongoni ya namna ambao alikuwa anatusaidia kupata kazi ile, kwa sababu mimi ni mtu ambaye yani nimekuwa kama mfanyakazi wa huyu almost kama miaka 7 hivi mpaka sasa hivi. Bora hata before nyumbani nilikuwa nafanya kazi napata, ila nilivyoingia mjini nimekuwa kama mfanyakazi wake. Kwa hata ikipatikana kile kidogo, yani ni kuwaza kama dogo shule naende na kitu gani, umeona vae nini, apendeze. Ndo kama hivyo nilivyokuambia mimi ni dancer, lakini kulingana na kile kidogo kilichopatikana na mimi napenda muonekana kama watu wanavyomuona huyu, siwezi, yani najikuta niko nyuma ya kamera nihakikishe dogo anasogea. Yeah.
Face your mic.
Yes. Kwa hiyo inakuja kwamba miongoni ya namna ambavyo tuliweza kumsogelea Angel aweze kutusupport, na baadaye tulipokuwa ambao ilifikia level hatukuwa sawa kabisa.
Na Angel.
Kwa hiyo ikafikia level Chino ndo akanishauri.
Mm.
Akaniambia si wote lengo letu ni kumsupport dogo awezi kusogea mbele.
Mhm.
Na mimi nikiangalia ni kweli.
Mm.
Umeona mimi mwenyewe ni kwa muda mrefu, kwa miaka nimepoteza muda, nimepoteza pesa kuhakikisha tunamsupport hawezi kusogea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaona hamna haja ya kulumbana, mradi si wote lengo letu ni kusupport dogo azidi kusonga mbele.
Mm.
Sasa issue huko mbele ikaja dogo alivyoanza kupoteza account. Na hisi issue ilianzia hapo kwa sababu mimi Angel kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinatokea, Chino akinishauri mimi namuomba msamaha, najishusha hivyo kwa sababu najua kweli kama Chino anavyoniambia lengo letu ni kusupport mtoto.
Mm.
Lakini issue ikitokea kama kitu ambacho labda ni cha mimi na mtoto ambayo inatakiwa yani kiweze mtu kukisolve, inaonekana ni kitu cha peke yangu.
Mm. Mm. Ah, yani mtoto akiwa anafanikiwa mnakuwa wote. Yaani kama mtoto ana shine na nini, ila ikifika
Yani inaweza ikatokea kama labda sometime kazi zitatokea ile, yani niseme kwamba ni hela ya kuzidi kusurvive, tuweze kupata yani hela ya kula na vitu gani, ila kuna kile kitu vitu vinatokea.
Mm. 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 Kwa mfano matatizo kama kupoteza account.
Yeah, of course.
Okay.
Mbali na kupoteza account, hata simu, kwa sababu mimi nishawahi kumpigia hata Miguel, nikawa nampigia simu hicho kipindi nafanya kazi na Angel.
Mm.
Nikamwambia naomba interview atusaidie hata Watanzania tupate simu hata kushutia kufanyeje.
Mm.
Akaniuliza, wewe unafanya kazi na Angel?
Amigel wa Wasafi.
Yeah, akaniambia wewe unafanya kazi na Angel?
Mm.
Nikamwambia eh. Sasa kwa nini Angel yani unakosaje simu kwa mfano?
Mm.
Umeona? Kwa hiyo nikaangalia nikaona kwamba ni swala ambao pengine ni mtu akunisaidia, lakini yeye anaona kama kuna baadhi ya sehemu labda sipasi kusaidia, kwa sababu ilionekana kama shida, yani shida ya simu ni mimi mwenyewe. Kama ni mtoto nimkabidhi akaunti yeye aweze kuendesha.
Kwani yani account ya D aiendeshe Angel?
Yeye aiendeshe, na mbali na hivyo ndio ingewezekana, lakini yani kuna baadhi ya vitu kikumbuka kwamba mimi nimekabidhiwa mtoto. Mimi huyu sio mtoto wangu.
Mm.
Mimi nimekabidhiwa, na hasa kukabidhiwa nimefanya nguvu kubwa.
Mm.
Na watu wanaofuatilia toka before wanajua nguvu niliyofanya, kanda ya zote wanajua na wanani appreciate sana.
Mm. Okay.
Nguvu niliyofanya ni kubwa kiasi kwamba mpaka sasa hivi hakuna kitu naweza kusema kwamba najivunia kwa huyu. Ila anachojivunia ni mwendelezo mzuri.
Okay.
Naona kwa mbeleni of course mafanikio.
Sasa okay. Sasa D bado yupo da na ananiambia anasoma vizuri shuleni, anakula safi.
Ndio. Ndio.
Kwa akitoka shule ina maana D tatizo linaanzia akitoka shule kurudi nyumbani. Mnapata chakula kwa wakati, anakula mtoto kwa wakati, analala sehemu nzuri.
Yaani kusema kwamba analala sehemu nzuri siwezi nikasema ni kweli au yani ni maisha tu tafani ya kawaida, ila alhamdulillah kwa sababu sasa hivi analalia godoro ni kitu ambacho nashukuru kwa sababu ni miongoni mwa vitu nijipanga toka nafika nihakikishe hivyo vitu nanunua.
Mm. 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 Mm.
Ila pia kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu ambao kilisababisha mpaka nasema kwamba sikuweza kurudi mkoani ni miongoni ya namna nilivyorudi kwa Chino, Mwenyezi Mungu akaweza kujalia.
Mm. Mm.
Yani Chino ndo alisababisha, ndo maana nakwambia Chino alisababisha mimi nisitoke mjini kwa sababu ndo alisababisha tena dogo akapata shule mpaka sasa hivi anaisomea ambao ni Ambassador.
Mm. Ambayo ni anasoma bure, si ndio?
Yeah, ambao ni High Mount School. Yani ile ndo imenipa nguvu, ilinipa nguvu ya kupambana, yani ya kuhakikisha kwamba tulipofika of course Mwenyezi Mungu atatusogeza mbele.
Okay.
Yeah.
Wewe na Angel, kwa sababu hunyoshi maelezo, wewe na Angel shida iko wapi?
Ndio.
Lakini pia makubaliano yenu ya Angel kufanya kazi na D yalikuwa vipi mpaka sasa hivi mshindwe kuelewana hapo?
Angel mimi hatukukuwa na mkubaliano yoyote yale.
Mm.
Yani Angel tulikuwa tunafanya kazi yani kwamba mimi kwa sababu aliona kipaji cha mtoto kama nataka kumsupport.
Mhm.
Kwa hiyo nikampeleka mtoto kwake. Kwa hiyo vitu vingi mimi napaswa mimi niwe navyo mimi.
Mm.
Kwa sababu mimi nilimpeleka tu aweze kumsupport. Hatuna makubaliano.
Ukimpeleka kwa Angel unampeleka aende akakae naye au yani unampeleka kwa namna gani?
Hajawahi kukaa kwa Angel.
Mm.
Hajawahi kukaa kwa Angel hata siku moja.
Lakini akiwa anafanya naye projects kula na nini?
Yani tunaenda, tukishaenda kule inatokea sometime labda anaweza akafanya naye kazi kama ni hiyo hela ya kula akatoa, lakini sometime ndio hivi siwepo.
Mm.
Na tunarudi nyumbani kwa sababu sisi tunakaa wenyewe wawili.
Lakini anawapa nauli.
Nauli anaweza kutupa sana, nauli si ya kuturudisha nyumbani anaweza katupa. Ila kuna baadhi ya vitu ambavyo mahitaji maalum hata akisema sina hela, sina namna.
Mm. Mm.
Kwa sababu yeye mimi ndio najua shida zote ambazo tunazozipitia kwa sababu mimi si ndo tunakaa, mimi ndo nakaa na mtoto.
Mhm. Mmefanya kazi na Angel kwa muda gani?
Angel tumefanya kazi karibia miaka almost kama miaka miwili kinaenda.
Yaani imeenda miaka miwili yote unapitia hiyo haulipwi na nini, lakini bado unaendelea kumpeleka mtoto.
Yani kazi zilikuwa zinatokea, ila kazi zinazotokea ni miongoni ya kusema kwamba ni hela ya yani kuendeza ile kama ni hela ya kula. Sababu mimi mpaka sasa hivi hakuna kitu nachoweza kujivunia kwamba mimi kwa Angel nimepata kitu fulani. Unaona kama sasa hivi nakwambia kwamba mimi kwa upande wa Chino najivunia kwa sababu singekuwa Chino singepata hii shule.
Sawa, lakini sawa Angel anaweza akawa hajatoa hela, lakini kuna sehemu fulani amemfikisha mtoto kutokana na kufanya naye kazi.
Ndio. Ndio amemfikisha sehemu. Ya, kuna sehemu amemfikisha. Lakini pia kitu ambacho mimi kimekuja kuniumiza ni ile namna ambavyo yani amekuwa kama ni mtu ambaye anaumia na vitu vidogo huko anazunguka, lakini mimi chuki asilimia kubwa napoiona ni kunichukia mimi.
Amewahi kukutamkia neno baya lolote?
Haweza kunitumia ila vitendo.
Vitendo kwa namna gani? Be specific, kwa sababu kama kuna mtu anaweza kukusaidia hapa atakusaidia. Kama kuna mtu ambaye anaweza kumfikishia Angel aione hii, ataiona. Yani be specific kama ndo unamwambia Angel kwamba hapa alikukosea, hapa una appreciate.
Yani miongoni ya sehemu ambayo alizonikosea ni nyingi sana, ila iliyovunja rekodi ni kunigombanisha mimi na mzazi wa huyu. Hiyo ndio imevunja rekodi, nikasema is enough, inatosha.
Yani kivipi? Alimpigia simu mamake?
Yani miongoni ya vitu, najua mimi kila kitu kinachonifikia mimi nikiwa na huyu, kwa sababu wazazi wanajua mimi ndo nampikia, mimi ndo namfulia, yani niko kama mfanyakazi kama navyokuelekeza.
Sawa.
Kwa hiyo inakuja kwamba miongoni ya kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yetu, mama yake ni mtu wa maombi sana. Huwa namwambia kila kitu. Hata kama ni hela shilingi ngapi niliyopewa na Angel, mama yake nilimpa taarifa. Na hata kama ikitumika namwambia imetumika vipi.
Na Angel alimpigia simu mamake D.
Yani hapo ni miongoni ya namna yeye mwenyewe ambaye alinaweza nikasema kwamba alivyoweza kuongea na mzazi, ikawa yani kama kuna vitu ambavyo nimefaidika vikubwa kupitia mtoto, na wakati leo hii hakuna kitu ambacho mpaka sasa hivi naweza kusema ninajivunia kupitia mtoto ambao nimefanikiwa mimi. Bali ya kwamba mimi na yani umakini wangu ni kuhakikisha yeye anatoka hapa naenda wapi.
Alichokisema specific unacho? Yani ambacho yani una ushahidi kwamba yeye ndo amesema hivyo.
Alichokisema siwezi vipo vingi, lakini asilimia kubwa kilichokuja yani kuwa gunzo ni kwamba kuna baadhi ya vitu yeye alimwaminisha mzazi. Ya ukiangalia kama mambo ya fedha kama unavyojua, ya ndio yalikuja kutoa gunzo sana kwamba ninampa pesa fulani, hela fulani, unaijua hiyo, na wakati ni pesa pengine ambazo hazijawahi kunifikia mimi. Hata kama zikija zile hela zinatumika hivi na hivi, yeye mwenyewe pengine ndo anajua namna gani anazozipangilia.
Yani Angel alikuwa anamwambia Mama D moja kwa moja kiasi ambacho anakupatia.
Yeah, of course. Kwa sababu mimi mpaka sasa hivi naweza nikasema kwamba mimi nimekuja nikapanga chumba nilivyofikia Keko, nimekuja na 1,800,000 ambazo pesa mimi mwenyewe nimejitafutia. Natoka nifike Dar sijawahi kupata milioni. Sasa mimi yes, mimi napofika ukaniambia kwamba ushawahi kunipa milioni, yani ni kama vile unanitonesha kidonda.
Mpaka leo.
Alafu isitoshe namwambia mzazi wa mtoto ambao ananiamini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaniuma sana. Yani naona kama vile unaniumiza. Na ni kitu ambacho sio kweli. Hata kama hiyo hela ilipatikana, kuna namna wewe mwenyewe uliweza kuigawanya ukanikabidhi kadhaa.
Hela kubwa aliwahi kukupatia Angel ni shilingi ngapi?
Hela kubwa 500,000.
500,000.
Yeah.
Na hiyo ni muda gani tunazungumzia? Kwenye hiyo miaka mitatu ni mwaka gani?
Kwenye miaka miwili, kwenye hii miaka miwili ilikuwa ni mwaka juzi.
500,000 cash, so nusu nusu.
Yeah, yani na hiyo 500,000 sisi tulikuwa tumefanyia kazi. Yeah, ilikuwa ni hela yetu ambayo tumeifanyia kazi.
Okay, na makubaliano yalikuwa kabla ya kazi kwamba mtapewa 500,000.
Yani ile pesa ilikuwa ni zaidi ya 500,000. Ila kulingana na namna yeye alivyoweza kutusaidia before, kama kuja ukasinza na vitu kama hivyo, kuna hela yeye mwenyewe aliikata ya ada ikabaki hiyo 500,000. Na hiyo 500,000 iliyobaki, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa na uchungu sana kupata hata simu ya kushuti. Kwa hiyo 500,000 iliyobaki nilibidi nihakikishe na hiyo hela nikaweza kuongezea pesa nyingine ambayo iliweza kunisaidia hicho kipindi Chino, kwa sababu huyu alikuwa anadaiwa tena ada, alikataa kulipa ada. Ili baadaye nilivyosaidia hiyo hela
Nani alikataa kulipa? Ah, Chino.
Angel, kwa sababu alikataa kulipa ada.
Kumbe mara ya kwanza alikuwa anamlipia ada.
Alilipa ada miezi mitatu na ndio hiyo hela kairudisha ilivyopatikana kama sehemu tulipofanya kazi. Yeye akaikata kairudisha.
Kwa aliwakopesha.
Yaani kama vile alitukopesha.
Na ada kipindi hiyo alitoa shilingi ngapi?
Hicho kipindi alitoa ada kama laki, ilikuwa kama 600,000 hivi.
Kwa kaikata ile 600,000?
Yeah, alikata.
Okay, you can't blame her kama mko na makubaliano.
Yeah, alikata. Yeah, yani alikata, mimi hata simlaumu, ndio maana mimi siwezi nikakaa sehemu niseme kwamba kuna sehemu Angel hakutusaidia. Hata Mwenyezi Mungu anasikia. Nitakuwa nakosea sana. Angel ameimprove pakubwa, ila mimi kinachoniumiza ni pale ambapo nashindwa kuelewa kama mimi mwenyewe mtoto nimekabidhiwa.
Sasa wewe mpaka unayasema haya sasa hivi, nia yako ni nini?
Ndio.
Unataka nini?
Yaani mimi nia yangu ni kwamba kuna akaunti ya kwanza ilifungiwa na ni Instagram mwenyewe aliyoifungia, sio mimi.
Kwa sababu gani?
Instagram mara ya kwanza dogo alikuwa kuna nguo alikuwa anaanza kuzipromote zile nguo, sasa wakawa wanaanza kuzungumzia kuna namna fulani hivi box ilionekana, akaanza kuizungumzia amevaa box, amevaa pampers. Kwa hiyo nikatengeneza content kuonesha amevaa nani boxer ile ile, kwa sababu ilikuwa ni nyeupe kwamba sio pampers. Akawa anabadilika badilika nguo, anapiga chini mpaka ana dance. Kwa hiyo ile kuonekana kifua wazi wakawa wameifungia Insta. Okay, hii ya pili napo nimeipambania kwa nguvu zote. Ni muda huo anapewa show anafanyeje kwa nguvu zote, ndio kama unavyoona mimi napenda kutengeneza nyimbo tofauti ili mradi dogo ampende watu tofauti, ili watu wazidi kumpenda zaidi. Kwa hiyo inakuja kwamba nimeipambania account imefikia KF70 tena ikapotea, na hii ndo hajatupa kigezo chochote. Ametuambia eti mtoto yuko chini ya miaka 13. Sasa tukiangalia ni watoto wengi ambao wako chini ya umri, na hii ndo nilikuwa nayo makini sana. Umeona ni
Hapo Angel anahusikaje?
mimi siwezi kasema kwamba nahusika, ila pengine mimi nachopasemea ni kwamba ilivyokuja nikamwambia akaunti imepotea, nikamuomba kama akaunti, akaninyima akaunti, akaniambia mimi sikupe akaunti za mtoto. Nikamwambia okay.
Ana akaunti za mtoto?
Yeah, kuna akaunti zilifunguliwa, yeah, mpaka TikTok yeye alifungua, hafa alifungua bila kuniambia kama TikTok, ila hata Insta alifungua bila kuniambia.
Alifungua? Alifungua yeye?
Ndio maana hata sijaikomalia Insta.
Inaitwaje?
Lions Uwezo ndio ameita hivyo, Lions Uwezo.
Of course I love hilo jina Lions.
Sio mbaya, Lions Uwezo ndio ali.
So ombi lako kwake ni lipi?
Yaani mimi ombi langu ni kwamba mimi tumefanya kazi na kama ana moyo wa kumzidi kumpushi mdogo hata aende mbali, mimi sina shida naye. Yaani sina shida naye kabisa, ila kinachoniuma ni kwamba yaani anatakiwa akumbuke mimi mwenyewe na ndoto naye. Na ndio maana mpaka sasa hivi hapa nilipo mimi kuna baadhi ya watu nikienda kueleza ndoto zangu kwa juu ya mtoto, akiona nilipotoka nilipofika, wana appreciate. Sababu mimi toka ni wewe na Angel hajawahi ku appreciate chochote nilichofanya kwa mtoto.
Ku appreciate kwa namna gani? Si ndio maana anafanya naye kazi?
Yaani nachozungumzia kwamba ku appreciate ni ile, unajua hata kama ndio tunafanya kazi, sio unaweza ku ndio sio lazima unionyeshe kwamba heshima sana, ila kuna baadhi ya vitu ukiwa unafanya unasema hata kama huyu katoka hapa kafika huku, huyu ni mtoto. Yaani huwezi ukasema kwamba ni Mwenyezi Mungu kamuweka mpu, hapana. Sababu mimi nimetumia nguvu, nimetumia muda, nimetumia hela.
Alikuwa ku appreciate kwa maana ya kukwambia au?
Yaani mimi ninapozungumzia kwamba anakuwa ni appreciate, ukiangalia kama vitu vya muhimu ambao kama YouTube ambao naidai sasa hivi amekataa kunipa. Mimi sasa nilikuwa sina shida nayo, lakini nashangaa kwa nini YouTube nimeipambania. Na hiyo YouTube mimi nakumbukaga nilifanya interview Bongo 5.
No.
Nilipofanya ile interview, okay, sorry.
Mhm. Mhm.
Nilipofanya hiyo interview akaniambia yule mtu kwamba hakikisha unamfungulia dogo YouTube, account ya YouTube.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa sababu mimi nilikuwa sina simu, simu yangu ilikuwa ni mbovu, kwa sina uwezo wa kufanya hicho kitu.
Mhm.
Kwa sababu na yeye nilikuwa naye karibu na naona ni mtu ambao pengine ananisikiliza.
Mm.
Nikaenda nikakaa naye nikamwambia naomba unisaidie umfungulie mtoto account.
Mm.
Muda huo video nyingi zimesha trend akiwa naye. Kwa hiyo ndo sema okay ni kitu kizuri. Kwa akafungua. Na hapo kwenye kufungua sio.
Hapo kwenye kufungua mlikubaliana kwamba itakuwa ya kwenu au afungue ila ni ya kwake?
Yaani account alifungua ya mtoto ambao ni ya mtoto ambao mimi nikihitaji atanipa.
Ulimwambia hivyo?
Alikuwa anajua time kwa sababu si account ya mtoto. Sema mimi kwa sababu nilikuwa sina simu, nilikuwa sina uwezo wa kuweza muda huo hata kuichukua au nimiliki nifanyie, ilikuwa ni ngumu.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu vingine yeye anajua, ndio maana nikamuomba aweze kumfungulia account na awe naye. Na nikamuomba kwamba baadhi ya video wao anampostia kwa muda huo mimi sina simu.
Mm.
Kwa sababu kupata video quality ilikuwa ni ngumu.
Mm.
Kwa hiyo nikajaribu kumuomba kwa namna hiyo. Na nilivyojitahidi kuweza kumuomba kwa namna hiyo, Akazidi kuprove hivyo, lakini pia na mimi nafanya contact kama huko baadhi ya walimu wake huwa wanapenda contact ninazozifanya, nawapa idea, wanalipia kamera na shoot namtumia na posti. Ila shida imekuja kwamba pale ambapo nimeona kwamba akaunti ya mtoto inahitajika, kwa sababu kuna leo na kesho, kuna sehemu tukienda watu wanataka kumsaidia mtoto watahitaji
Kwa hiyo Angel mmemfuata akakataa kutoa account au wewe unaongea tu bado hujamfuata? Kipi ni kipi?
kabisa. Mimi Angel mpaka kufikia level ya kuongea hivi, mimi kuna muda ambaye nafikia level namfikiria hata mimi hata siamini, na ndio maana mimi najiuliza basi aseme kitu mimi nilichomkosea.
Mmemfuata akakataa
Mimi yani nishamwambia mara nyingi.
kwamba
Yani nishamwambia mara nyingi kwamba yani nachohitaji kwamba ni account. Alisema kwamba account before alikuwa anasema account nitakupa. Muda ukapita, lakini baadaye ilivyopotea account hiyo akasema account ya Instagram sikupi.
Kwa sababu gani? Ametoa sababu?
Umeona, yeye akadai kwamba atampa mtoto akikua.
Okay.
Alivyodai yeye sasa kwamba atampa mtoto akikua, na hicho ndo kikaniuma zaidi.
Okay.
Mtoto huyo anazidi kuendelea, anafanya vitu vinazidi kutrend. Kwa nini tusimpe mtu tuzidi kumuendeleza? Sababu zake anazijua mwenyewe. Kwa hiyo mbali na hiyo Instagram mimi sikuwa na muda na, ila kwa YouTube ambao mimi ndo nilimforce aweze kufungua. Yani in short nilimwambia kwa sababu mimi japokuwa nilikuwa sina uwezo wa kufungua. Kwa hiyo nikatamani ile YouTube angalau ipatikane kwa sasa hivi izidi kumsogeza hata huko mbeleni itakuwa ni kitu kizuri zaidi. Lakini na YouTube ikafikia level anasema mimi account sitoi. Mimi ndio kitu kimeniumiza.
Akisema akaunti sitoi, Instagram anasema sababu ni mtoto akikua atapewa. YouTube anasema
Hata hiyo YouTube anasema mtoto akikua ndo atampa. Sasa mimi nashinda kuelewa. Hebu
ni kwamba hana imani na uongozi wako kwa mtoto au?
mimi ndo sijui sasa mtu anashindwa kuwa na imani kwamba yeye ndo ana uchungu kuliko mimi kwa mtoto. Kwa sababu huyu mimi nimemlea kama mtoto. Yaani kama mtoto ninavyomjua, hawezi kufanya chochote kile.
Mi najua machungu uliokuwa nayo ni mengi na makubwa na una make sense kwa sababu umemtoa mtoto ambako mavumbini huko hamna mtu anayemjua mpaka umemleta hapa kila mtu anamjua.
Ndio.
Mi nataka uongee na Angel kupitia kamera, Angel Nyigu. Hii clip nitaikata vizuri kabisa, nitaweka Instagram.
Ndio.
Tuone majibu yake ni yapi, lakini pia tutamtafuta tujue ukweli upande wake, kwa sababu wewe unaozungumza yako na yeye atakuwa na maneno kwa upande wake.
Ndio. Sawa.
Sasa ongea naye kwenye kamera hapa Angel.
Mimi nachoweza kumwambia ni kwamba cha kwanza kabisa mimi yeye mwenyewe anajua maisha si ambayo sehemu ambayo tumetokea.
Ongea naye yeye, yani mwambie Angel, yani ndo anakusikiliza hapa.
Yeye mwenyewe anajua kabisa si sehemu ambayo tumetokea, si tumetokea katika familia za kimaskini.
Angalia kaka D.
Nadhani
Yaani usiseme yeye mwenyewe anajua sijui nini. Yaani huyo ndo Angel, hiyo kamera ndo Angel. Sasa ongea naye lugha ambayo unaona kabisa atakuelewa. Fanya kamera ile ndo Angel sasa. Ongea naye kwamba dada Angel Nyigu, endelea na maneno yako sasa mengine.
dada Angel, mimi kitu ambacho nilikuwa nakuomba, mimi nilikuwa namuomba tu atusaidie account ya YouTube, kwa sababu Insta ameshasema hawezi kutoa basi, lakini sio YouTube kwa sababu huyu bado ni mtoto mdogo, sasa hivi ana umri wa miaka 9, toka akiwa na umri wa miaka 3 nikiwa naye mpaka leo. Ni yani sijui niseme ni safari gani na vitu ambavyo nimepitia. Lakini pia kama ni kuhusu kumsupport, mimi sina shida na wewe. Ila kuna baadhi ya vitu tu inatakiwa atambue kwamba mimi mwenyewe mtoto nimekabidhiwa na baadhi nitaulizwa viko wapi. Kwa kulingana na sisi pia tuna malengo ya kumuendeleza huu, naweza nikasema kila mtu Tanzania ana nafasi ya kuhakikisha na mprove mtoto aweze kufika mbali. Kwa hiyo mimi nachojaribu kumuomba ni kutusaidia account ya YouTube, nadhani mambo mengine aweze kuendelea, na kama kuna sehemu ambayo nimeukosea mimi naomba unisamehe, ila mimi nilikuwa najaribu kuomba kwa hilo. Yeah.
Okay. Kwa haraka haraka Di anasema nini kuhusiana na mamake Angel Nyigu? Amen.
Labda mmuulize yeye, ila ndio.
Kwa Di ndaenda na maneno mengine na Di.
Ndio.
Kwako wewe labda anakuuliza kwenda kule, yani anamuulizia au?
Huyu hajawahi kumuulizia Angel. Yaani anampenda Chino kwa sababu kuna kipindi Chino alikuwa anakaa Sinza. Hicho kipindi akawa amehama, na kumbuka hicho kipindi tulikuwa tuko sawa na ndo matatizo yalitutokea. Chino tulikuwa tuongee. Lakini ile kusema kwamba nikija tutaongea, nikaenda kwake sijampigia simu tukakuta amehama. Aisee, ndo kwanza kuona machozi ya huyo.
Alilia.
Alilia, huwezi amini. Mimi mwenyewe nilianza kujutia.
Okay. Naomba niongee na Di sasa. Di, vipi?
Na poa.
Kwa mama Angel Nyigu mara ya mwisho umeenda lini?
Wiki iliyopita.
Wiki iliyopita?
I think 5 weeks.
5 weeks?
Yeah.
When exactly?
Yes.
When exactly? Ulikuwa umeenda kudance au kufanya?
Yeah, naenda alafu dance.
Unaenda kudance. Kwa hiyo kaka anadanganya hapa.
Adanganya na he say true. He say true. Anasema ukweli na anachoongea mimi nakisikia.
Unakisikia mkiwa hata huko nyumbani.
Ndio.
Okay, lakini kipi unakifurahia kudance na mom Angel Nyigu?
Mimi nachokifurahia ananisapoti na pia uncle ananisapoti, kwa hiyo mimi nawashukuru sana.
Yes. Uncle Chino, Chino Kid.
Yeah. Yeah, mimi nawashukuru sana kwa kunisapoti mpaka nilipofika hapa na ninawaomba wazidi kunisapoti.
Okay. That's nice, man. Look at you. I'm proud of you. Unaongea vizuri, una busara katika umri mdogo kabisa. Uendelee kukua hivyo hivyo di.
Okay.
'Cause hiyo inakupendeza sana. Usisikilize maneno ya huyu kagonga bana na huyu, wewe waheshimu wote. Wote wamekusupport kwa sababu wote wamefanya Watanzania wamekujua.
Yes.
Yep. Mara ya mwisho uliniambia unataka kutokea kwenye video ya Diamond lakini unataka ulipwe milioni 5. Unakumbuka? Unakumbuka di?
Yeah.
Unakumbuka?
Yeah. I remember.
Bado unataka kulipwa hivyo hivyo?
I change.
You changed? Kitu gani kimebadilika?
Kiasi atachonipa atajua yeye mwenyewe.
Atajua yeye mwenyewe, lakini unataka kuwa kwenye video yake.
Yeah.
Di, nataka kuwajua walimu wako. Look at you.
Okay, nakutajia.
You became a gentleman all of a suddenly.
Okay, nakutajia majina yao.
Ehe, nitajie.
Madam Pendo, Madam Tina,
Madam Pendo. We love Madam Pendo and Madam Tina.
yeah, Lusajo,
Na nani? Saa Lusajo?
yeah, Madam Getu,
Au ni Madam naye? Lusajo ni nani? Ni saa ni Madam?
Madam.
Madam Lusajo. Okay. And Madam Get, una Madam tu, hauna saa kwenye walimu wako?
Sawa hapo.
Oh, saa nani na nani?
Kuna Sabakali, Sa Steve.
Saa Bakari, saa Steve. We love them. We love them.
Okay. Na Sa Steve wako wawili kwenye sekondari na primary.
Wako wawili. Ah, wewe haujafika sekondari. Sekondari wewe umefika di?
Nishai kwenda.
That's good, man. Napenda namna ambavyo unajieleza vizuri sana. Big up to you.
Thank you.
Unajua umekuwa gentleman. Unajua maana ya gentleman?
Yes, I know.
You know?
Yeah.
Ni nini gentleman?
A gentleman is
Yep, that's
talking. I forget it.
talking another. Okay, you're just a gentleman.
I forget it.
Yani mwanaume fulani ambaye unajua majukumu, yani kama mtu mzima tayari. Namna unavyojieleza, I love that, man. I love that. So apart from Diamondplatnumz, ni nani mwingine ambaye sasa hivi unataka kufanya naye kazi?
Mimi mwingine ni Chris Brown.
Who is that?
Chris Brown.
Ah, Chris Brown. Why Chris Brown? What did you say, Chris Brown?
Chris.
Ah, no, that's okay. Ulichokisema ulikuwa sawa tu. Mimi sikusikia tu. So ni Chris Brown unataka kufanya naye kazi.
Here.
Oh, wow. That's good, man. Big dreams from a big guy. You're a big guy, you know that? So nakupa nafasi tena kwa mara nyingine.
Yes.
Zungumza na Diamondplatnumz. Kama siku ile tulivyokuwa tunamwambia, "Uncle, mimi nataka kuwa kwenye video yako," ila sasa milioni 5 leo si umesema umetoa, unataka kiasi atachokupa mwenyewe. Zungumza naye. Najua itamfikia tu siku moja. Siku moja itamfikia tu. Zungumza naye hapo kwenye mic. Usione aibu, just be free, be comfortable.
Okay. I go for
Okay, talk.
that.
Uncle Diamondplatnumz?
Naweza nikamuita father
Eh, mwite. Mwite father. It's okay.
kwa sababu anaweza kunizaa yule.
You, kabisa. Eh, okay, I love that. Wewe nani anakufundisha kuongea siku zote?
Yeah.
Okay, zungumza naye.
Father Diamond, I want to be in your video and video. Yes.
Zungumza naye kwa Kiswahili kwa faida ya wengine pia.
Baba Diamond, napenda kuwa kwenye video yako Na kama nitakuwa kuna video yoyote nikihitajika nitaitwa.
I love you, D. Man, you're amazing. Ah, kweli ukihitajika?
Nitaitwa.
Ah, wallahi, wallahi D, I love you, man. Sijui nani anayekufundisha lakini I'm proud of you. Unajieleza vizuri. Unajua most of people hawawezaki kujieleza kama ambavyo unajieleza wewe. So I'm proud of you. Say thank you.
Thank you.
I mean, guys, tumeongea sana nahisi hata tunaenda kumaliza lisaa, lakini I'm proud of D. Kwa sababu mi najua uwezo wa D wa kujieleza. Tangu mwanzo alikuwa anashindwa kabisa kuongea, ukimwambia ongea anacheka muda wote, lakini tazama leo D anaongea, anakwambia akihitajika ataitwa. I'm proud of you, man. This is real. I'm proud of you kwa sababu unajieleza vizuri sana. Chochote cha mwisho cha kuambia Watanzania ambao wanakutazama?
Yeah.
Kipi?
Cha kuambia Watanzania wazidi kunisapoti. Kama wewe ni dancer, dancer. You know? Okay. Lakini ninachowaomba kabisa waendelee kunisapoti kama hata wakubwa. Muona kama Chino and Angel wananisapoti kwa ukubwa. Naamini na watu wengine watanisapoti kwa ukubwa.
Naamini hivyo pia.
Inshallah.
Inshallah. That's good, man. D, proud of you. Look at the man you become. Oh my God. Okay, kaka, kitu cha mwisho kabisa cha kushare, najua umetoa mapovu na umemshuhudia D anavyoongea. Chuki mnayo nyie.
Yeah.
D anajua upendo tu. Hana anachokijua.
Kabisa.
So chochote cha kushare na Watanzania?
Mimi cha kushare na Tanzania tunawapenda sana, nachoomba azidi kumsapoti mtoto sababu mimi na imani atafika mbali kwa sapoti yao. Ndio maana yani nasema kila mmoja ana nafasi ya kumsapoti. Yani kila mmoja ana nafasi ya kumsapoti.
Sure.
Yani mimi hii iko real.
Okay.
Yeah.
Thank you so much, Kaka D.
Okay, thank you.
Tumeongea sana lakini it's worth it kwa sababu yo D amenifanya nimejisikia furaha sana namna anavyojieleza. Unajua D anajieleza vizuri sana kuliko hata wewe. I'm guilty.
Yani huyu kulingana hata hivyo yuko sawa kwa sababu huyu miongoni, nashukuru Mungu kwa sababu mimi sijui English, angekuwa noma zaidi. Na uhakika
Ana sio angekuwa noma. Yaani wewe shughuli yako ishaishia hapo.
Haina shida.
D anaenda kukuteketeza ona anavyofurahi.
Haina shida kwa sababu huyu anazidi kuwa star, ni kitu kizuri.
Ona anavyofurahi D.
Ni kitu kizuri kwa sababu yeye anazidi kuwa star. Mimi na imani hata nikisema siwezi nikamfikia kwa level ambayo anayoelekea.
Alafu shule pia.
Yani siwezi kwa sababu hata yeye mwenyewe ananicheka sasa hivi, lakini kumkumbusha juzi tulipotoka, naambia ulikuwa unajua hata English ya kuomba maji, anacheka mpaka anataka kufa.
Tena mrudishie mic nimwambie kitu hapo.
Anacheka mpaka anataka kufa. Kwa hiyo maisha ni sawa.
D, D, si umeniambia unakuwaga wa kwanza shuleni?
Ndio.
Wa kwanza.
Ndio.
Sasa next time ukiwa wa kwanza, mimi nina zawadi yako. Utamwambia kaka anipigie. Mimi nina zawadi yako.
Aya, sawa.
Mtihani ujao ni lini?
Ndio tushamaliza.
Ujao, mimi nataka ujao.
Sawa.
Utamwambia, si ndio?
Nitamwambia.
Soma sana shule. Huku kudance kupo. Lazima akili iwepo kichwani. Si umeona leo unavyojieleza vizuri, eh? Soma sana, yani waonyeshe kwamba mi naweza kudance alafu naweza nikawakalisha vile vile kwenye masomo. Yani tunataka wewe uje kuwa na ma PhD huko huku una dance noma. Umeelewa? One day tutakumbushana kwamba Di, unakumbuka nilikwambia soma itakusaidia. Ona sasa unavyosaidika. Ili uwasaidie na madensa wengine, right?
Right.
Oh yeah. I hope umeenjoy kama ambavyo mimi nimeenjoy. Napenda kuona namna ambavyo vitu tunavyovisupport vinaleta matunda. D tumemsupport leo hii, D anajieleza vizuri. Yaani mpaka unashangaa like huyu ni mtoto au yani ana maneno mazuri ambayo kiukweli hata mzazi wake huko Bukoba akiangalia hivi anasema kweli kijana wangu sijampoteza, ameenda kuwa mtu mzuri. Bana bana, kama umeenjoy najua sehemu ya kuacha comment unaijua. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry kwa niaba ya D Uwezo na kaka D pamoja na Juma Koba KB Pixel. This is how we do. Yo, D anajieleza vizuri. Hivi KB, tulifanya na Lanka ile interview.